Baada ya Nabii Moses Simion kuingia kwenye kashfa ya biashara ya ngono akitumiwa yeye na wenzake walienda kununua wanawake na kushindwa kuwalipa wanawake hao na kuibuka ugomvi mkubwa uliosababisha taharuki hadi kujeruhiana katika mtaa wa Ilkirowa, kata ya Lemara Jijini Arusha. Uongozi wa mtaa huo umemtaka nabii huyo aondoke katika eneo hilo ndani ya saa 72 ikiwa ni sehemu ya kupambana na matukio yasiyokuwa na maadili. Ikumbukwe hivi karibuni nyumbani kwa nabii huyo kulishuhudiwa taharuki iliyosababishwa na wadada wawili waliokuwa wakishinikiza walipwe fedha kiasi cha shilingi 50,000 kwa kila mmoja kwa madai ya kuwa fedha hizo ni malipo yatokanayo na kutumika kingono.
Sisi hatumtaki kwenye mtaa wetu. Mtaa wetu huwa Ilkirowa kwa sababu tuna jamii, tuna watoto huku wanaishi, hatupendi kuona tabia kama hizo kwenye mtaa. Kwa hiyo nadhani ametoka polisi, jana alitoka polisi. Baada ya kurudi nilijaribu kwenda pale kwake sikumkuta, lakini nilikuta kwamba bado hakuondoka. Kwa hiyo nilifika pale sikumkuta, baadaye tukaondoka. Ila leo asubuhi nimeamka mapema, nimefika pale, nimekutana naye na nikampa maelekezo hayo hayo kwamba hatumhitaji tena kwenye mtaa. Sisi tuna maamuzi.
Ni lazima
Eneo lolote jamii ikikukataa, tunatakiwa tu uondoke. Hey, sio ombi. Sisi tunahitaji kuendelea kulinda jamii yetu. Hatuhitaji kuona tabia ambazo zinakuja zinaletwa na mtu mmoja kuja kuharibu jamii ya watu zaidi ya 100. Hatuhitaji. Huyo mmoja sisi tumemchomoa, yani kama vile unajua wanasemaga samaki mmoja akioza ni wote, lakini kwa sisi samaki mmoja akioza sisi tunamchomoa, wengine tunaendelea kutumia. Sisi kama mtaa tumekubaliana kama mtaa na uongozi wangu pamoja na wajumbe pamoja na wananchi wanaoishi eneo hilo pamoja na mwenye nyumba husika
alipopanga.
alipopanga, tumekubaliana wote kwa pamoja kwamba sasa imefika hatua yeye ahame, hatuachie mtaa wetu ukiwa ubaki kwa salama, kwa sababu pia usalama wa kwake hautakuwa, yani hatakuwa salama. Kwa sababu gani nasema hatakuwa salama? Kwa sababu jamii imechukia. Nadhani kwa ile siku ambayo siku ya tukio, endapo kama kuna mtu ambaye alikuwepo kwenye eneo lile angeiona ilikuwa ni tukio ambalo sio lizuri. Amepigwa, amerushiwa mawe, na yeye akaingia ndani akachukua sururu, anapigana na watu. Sasa ni issue ambayo sio nzuri.
Ni tukio lake la kwanza hili.
Yeah.
Kama ni tukio la kwanza, kwa nini hamjampa onyo na pengine aendelee kuishi?
Tunashindwa kwa sababu tumeshaona kwamba kuna wananchi ambao nadhani ni wamekuwa kama vile ni mashuhuda, wanasema ni jambo lake anafanya mara kwa mara. Sasa sisi hatukutaka tena kuchunguza kwamba sijui kwa nini anafanya mara kwa mara. Sisi hilo hatukutaka tena kulijua hilo. Sisi tunachoomba tu, tumemwomba tu yeye aondoke, aende akaanze maisha sehemu nyingine. Sisi tubaki na jamii yetu.
Na lini hasa ambapo mnatarajia kwamba huyu mtu ataondoka huko?
Kwa sisi, mimi kwa kauli yangu mimi nimemwambia nampa siku 2-3 hizi. Haitahidi apambane, atafute nyumba, aondoke.
Kwa masaa 72.
Haya.
Masaa 72 hayo ameondoka.
Kama kuna lingine litatokea, nadhani tutakaa kama serikali ya mtaa, tutajadiliana tuone jinsi gani ya kurekebisha hilo. Lakini kiuhalisia hatumtaki.
Kwa haraka haraka wao kama viongozi ndio wanaotakiwa pia kuangalia usalama wangu, maana wao ni serikali za mtaa na wana wajibu mkubwa sana wa kulinda usalama wangu. Kuondoka sio tatizo. Kuondoka sio tatizo, unaweza ukaondoka mahali popote, lakini cha muhimu kwamba hawa viongozi wa serikali za mitaa wao, mimi ninachowasihi zaidi ni kuangalia usalama wangu. Kwa sababu kuondoka ni swala dogo, unaweza ukaondoka hata saa yoyote. Nyumba unaweza ukabadilisha nyumba. Hata kama ingekuwa ni kwako, labda ni makazi yako umejenga, watu wanaachaga nyumba. Swala la kuondoka ilikuwa ni sehemu ya mimi mwenyewe. Baada ya kuona hali si shwari, nikaamua tu kwamba inabidi niondoke.
Aidha, nabii huyo amekana kuhusika na tukio hilo na kusema waliokuja na wanawake hao ni marafiki zake ambao waliomba hifadhi ya masaa nyumbani kwake.
Tumetoka mlima maombi, baada ya kutoka mlima maombi ndio kwenda pale kumpitia huyo bwana. Kwanza kama ningekuwa nyumbani mimi nisingeweza kumfuata. Kwa hiyo ni simu imepigwa, tuko Nduluti, kama napaelewa Nduluti. Kwa hiyo tunakuja wapi? Mjini. Kwa hiyo ikabidi tumpitie, nikamwambia kwa sababu si wenyewe tunapita hapo, haina shida, acha tukupitie. Ilikuwa kwenye saa 10 alfajiri. Lakini kwa wanaume wenzangu na washauri, na ninawashauri kabisa kujiepusha na marafiki wenzako, hata kama ni wanaume ambao wanajishughulisha na biashara ya kununua hao wadada, kwa sababu ni fedhea, ni jambo la wale kukuzalilisha ni kitu kidogo, hata kama sio kweli, kwa sababu wale wanaweza kuongea mahali popote wakasikilizwa, lakini mwanaume mpaka uje ujisafishe sio jambo rahisi. Kwa mimi nashauri, huo ni mwanaume yoyote, si jambo zuri kushirikiana na wale watu, na hata kama ukagundua rafiki yako ana tabia hiyo, mweleze, kwa sababu kesho na kesho kutwa linaweza likatengenezwa jambo akafedheheshwa na familia ikaharibika. Tumeona watu wengi wakijinyonga kwa sababu ya uzalishaji kama huo. Mimi nashauri sana wale marafiki zangu waliohusika kuleta wanawake, ninawashauri sana. Mimi wamenivua nguo, wamemvua nguo pia Kristo. Kristo ametukanwa. Niliwapenda kama marafiki, huruma yangu kuwajali watu ndo kumenifikisha hapa nilipofika. Kwa hiyo ninawashauri popote pale walipo marafiki zangu, waachane na hayo mambo.
Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.